Hello my beautiful people, as we always know, kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili tunakutana hapa hapa ST Bongo kwenye kipindi pendwa chetu cha Twende Jikoni, na tunajifunza mapishi mbalimbali au recipe mbalimbali kutoka kwa watu maarufu au machef mbalimbali. So as we all know, lazima tuwe tuna chef jikoni kwetu. Ukiachana na mimi your host Mutwa Paul, niko na mgeni wangu leo. Ningependa ajitambulishe, awaambie nyinyi yeye ni nani, lakini pia anafanya nini na leo jikoni kwetu anatupikia nini. Karibu sana.
Thank you. Kwa majina naitwa Sintike Sifa Mwashibanda almaarufu as Mamtu. Instagram natumia Chef Sinti au Mamtu. Well, mimi ni mpishi, ninafanya biashara ya chakula na chakula maarufu ninachokitengeneza ni zege rumba.
Okay.
Alafu pia tunapika chakula kwenye masherehe na events mbalimbali.
Okay.
Na siku ya leo nimekuja kuwapikia zege. Nitapikia aina mbili za zege. Zege ya kwanza itakuwa na vegetables au mboga mboga, nyingine itakuwa na sausages.
Okay.
Well, hichi chakula ambacho unaweza kukipika nyumbani ukaenjoy wewe pamoja na familia yako na wengine wapendao.
Okay, so kwenye zege rumba unaweka zege vegetable unaweka nini? Na umesema nyingine inaitwa?
Ni zege na I mean chips yai pamoja na sausages.
Yeah, chips na sausage. Ni vitu gani ambavyo unaviweka kwenye hiyo two types?
Ndio. Well, kwenye zege ambayo inakuwa na mboga mboga, nikisema mboga mboga namaanisha viungo vya jikoni ambavyo ni asili ya mboga mboga. Tuna kitunguu, tuna hoho, tuna carrot. Lakini pia tutatumia viazi, tutatumia mayai, chumvi kidogo na mafuta kwa ajili ya kukaangia, lakini pia kwenye kutengeneza ile zege.
Yeah.
Kwenye sausage hivyo hivyo tutatumia viazi, mayai pamoja na sausage zenyewe. Kwa hiyo kwa mtu anayetaka kuandaa anahitaji kuwa na vifaa hivyo kwa upande wa chips yai yenye mboga mboga na kwenye upande wa sausage unabidi kuwa na hiyo.
Vegetable. Okay, tunaanza na ipi sasa leo?
Well, nadhani tuanze na mboga mboga. Au wewe unapenda ipi?
Mimi niko tu kwa yoyote, niko sawa. So nitakuachia kidogo hapa jikoni kupa nafasi ya kufundisha jinsi ya kupika hizo chakula ambacho umejiandaa leo, and then tutarudi baadaye tutapiga story mbili tatu.
Haya, asante.
Twende jikoni. Twende jikoni.
Kwa kuanza, tutaanza kukatakata viazi vyetu kwa vipande, viazi vya chips kama kawaida. So unaweza kuvikata kwa size yoyote ambayo unapendelea, lakini kwa mimi hapa nitavigawanya kama ifuatavyo. Weka size ambayo ukivikaanga vitaiva vizuri. Well, kwa chips ya mboga mboga nitakata viazi vikubwa vikubwa ili kuleta umbo zuri ya chips yai, yani ionekane vizuri, lakini pia iweze kumshibisha mlaji. Kama mnavyoona size yake ni kubwa kubwa kidogo tofauti na chips za kawaida. Kwa chips hizi zinaweza zikatoa sahani mbili za chips yai. Lakini kwa leo tutajaribu kuitosheleza kwenye flampeni moja, lakini kwa kiasi hiki cha viazi unaweza ukatoa sahani mbili za chips yai. So baada ya kuvikatakata viazi vyangu vizuri katika size ambayo nimeionyesha, nitavikaanga kwenye mafuta mengi, kwa Kiingereza wanasema ku deep fry. Utatumia mafuta kiasi kama ambavyo nitaonyesha hapo. Tenga sufuria lako, kisha utamimina mafuta kiasi, utasubiri yachemke. Wakati anaendelea kuchemka, tutaendelea kuandaa viungo vingi, kwa sababu tumesema tunatengeneza chips ya mboga mboga. Kwa hiyo tutaenda kuandaa viungo vyetu ambavyo ni vya mboga mboga. Kwa hiyo tutaanza na kitunguu. Kitunguu tutakata kwa marefu kama tulivyosema tunaandaa chips ya mboga mboga. Kwa hiyo tutakata kwa marefu. Kwa lugha nyingine wanaita longitudinal kama sikosei, latitudinal kama sikosei. So utavikata kwa marefu Kama hivi, upate umbo ambalo linaonekana kama hivi, yani ukitoa moja moja ionekane kama hivi. Kwa chips yai moja ya mboga mboga utahitaji vitunguu viwili, na vitunguu ndio chachu kubwa niseme, au ni kiungo kikubwa kwenye chips yai ya mboga mboga. Kama tunavyofahamu, kitunguu kina ladha ambayo inasikika, ukiweka kwenye chakula chochote lazima uisikie. Kwa hiyo tunaiweka ili kuweka ladha nzuri kwenye chips yai. Huku mafuta yetu unaona yameshakuwa tayari. Taratibu utaweka viazi vyako, tutaviacha vikauke au viive. So wakati tunaendelea kukata kitunguu, niwape story kidogo kuhusu chips yai. Chips yai ni chakula cha Kitanzania, hilo halina mjadala, na kadri siku zinavyozidi kuendelea nadhani kina chips yai inazidi kupata umaarufu. Ni katika peji yangu niliona watu wa mataifa mbalimbali wanaiongelea katika comment section wakisema kwamba ni chakula kizuri. Hivyo basi tunabidi tujivunie chips yai, lakini pia tuwasupport vijana wenzetu ambao wanauza chips yai mitaani jamani. So baada ya kukata kitunguu, tutafata karoti. Karoti nayo tutaikata kwa marefu. Tutaikata kwa marefu kwa ajili ya kuongeza urembo kwenye chips yai iwe na muonekano mzuri. Kama tunavyofahamu, chakula chochote ili uweze kula kinabidi kuvutia toka unapokiangalia. So tutakata kwa marefu kwa kifaa maalum, nadhani hiki wengi tunakifahamu. Hiki hapa. So tutaikata kwa marefu. Utatumia hapa kwenye hichi kidude, kuna hii sehemu hapa ambayo ndo inakata urefu huu ambao unaonekana hapa. Kwa pishi yetu tutatumia karoti moja. Baada ya hapo tutaiandaa hoho. Hoho nayo tutaikata kwa marefu. Unaweza kuikata kwa kutumia kile kifaa chetu au unaweza kukata kwa kutumia kisu pia. Hoho tunaiongeza kwa ajili ya urembo, lakini pia kwa ajili ya ladha. Wote tunafahamu ladha ya hoho inasikika kwenye chakula, kwa hiyo tunaiongeza kwa ajili ya ladha na kupamba chips yetu vizuri. Kama tunavyoona, vitunguu vyetu viko tayari, carrots ziko tayari na hoho pia iko tayari. Sababu ya kuto kuvitofautisha hivi ni kwa sababu tutaviweka vyote kwa pamoja. Tutaanza na kitunguu, then karoti na hoho vitaingia kwa pamoja. Huku viazi vyetu kama tunavyoviona tayari vimeshaanza kuiva vizuri. Havitaki kukauka sana, vinabidi tu kuiva.
Huku tunaendelea kusubiri viive, tutagonga mayai yetu, na kwa chips yetu ya leo tutatumia mayai 6. Unaweza kutumia mayai aina yoyote ya kisasa au ya kienyeji. Haya ni mayai 6 tutakayotumia kwa ajili ya kuandaa chips yetu. Well, nakoroga kutumia uma kwa sababu uma ni rahisi kusafisha baada ya kugonga mayai. Kwa hiyo na pia unakoroga vizuri mayai. So utayakoroga vizuri. Mayai yetu yako tayari, viungo vyetu viko tayari na chips zetu ziko tayari. Tutazitoa kwenye mafuta. Kama unavyoziona zimeiva vizuri, hazijaungua lakini zimeiva. So baada ya viazi vyetu kuiva vizuri, tutavichuja. Tutachukua chujio letu, well, na chombo kidogo kwa ajili ya kuchujia mafuta. Baada ya kuvipua viazi vyako, tutachukua frampeni letu. Unaweza kutumia frampeni aina yoyote size unayohitaji kulingana na viazi ambavyo umeviandaa. Kwa size ya viazi ambavyo tumeviandaa sisi, ili frampeni letu ndio litatufaa, so tutalitumia hilo hapo. Kabla ya kudumbukiza viazi kwenye frampeni, tutachukua mafuta kidogo kwa ajili ya kuifanya chips yetu isishike chini. Hakikisha frampeni yako imekamata mafuta vizuri, sababu kama tunavyofahamu mayai yana tabia ya kushika chini. Baada ya hapo, utavichukua viazi. Sababu ya kufanya hivi bila kuwasha jiko ni kwa sababu mafuta yetu yalikuwa yameshachemka. Kwa hiyo kama utatumia mafuta mabichi, hakikisha kabla ya kuiwasha tena jiko umeyapasha. I mean, kabla ya kuweka viazi umeyapasha kidogo. Baada ya hapo tutawasha jiko letu. Tutawasha jiko letu afu tutaweka moto kidogo. Sababu ya kuweka moto kidogo ni ili kwa sababu tunapika chips yai ya mboga mboga. Hizi mboga mboga zina tabia ya kuungua na ikiungua inakuwa haileti ladha nzuri kwenye chips yai. Kwa hiyo tutahakikisha moto ni kidogo. Baada ya hapo tutatumia mwiko wa namna hii au kwa nyumbani hakikisha una upaa tu ambao umekaa kama hivi kwa ajili ya kukorogea, lakini kwa ajili ya kuitengeneza yai ikakaa vizuri. Baada ya hapo tutakoroga viazi vyetu vizuri, tutavigeuza geuza ili vipate yale mafuta ambayo tulikuwa tumeyatanguliza. Baada ya hapo tutatanguliza kitunguu maji. Hakikisha vinachanganyikana vizuri pamoja na chips zako. Vitunguu visiive, vipate tu joto kidogo, vilainike kidogo.
Ile hali ya ubichi ubichi kidogo iwe maintain, yani ibaki kwenye chips yai, yani usiivishe vitunguu vyako. Na ukitumia moto kidogo, maana yake itaiva taratibu. Baada ya hapo tutaweka karoti na hoho vyote kwa pamoja. Kama tulivyosema, hii ni chips yai yenye mboga mboga. Kwa hiyo hizi mboga mboga zetu zitakuwa za kutosha, ambazo ni vitunguu, hoho, karoti. Kama unavyoona, kwanza zimeanza kwa kuvutia, yani kwa sababu imeunganisha viungo vya aina mbalimbali, na kama ungekuwa jirani nadhani ungesikia harufu ambayo inatokea hapa. Ni nzuri, inahamasisha kula. Viungo vyetu vinabidi viive kidogo tu, visilainike sana, kwa sababu bado tunatamani mlaji apate ile taste ya mboga mboga, yani ule ubichi ubichi kidogo wa mboga. Baada ya hapo, kutumia huu mwiko ambao nilionyesha, utafanya viazi vyako pamoja na mboga vikae level ili kuweza kuruhusu kuweka mayai. Na taratibu tutamimina mayai yetu. Hakikisha kila upande, kila sehemu mayai yanasambaa. Oh my God. Kwa kutumia mwiko utaangalia kama mayai yamesambaa. Kama kuna sehemu yatakuwa yamesambaa, unaweza ukainamisha frampeni kidogo ili mayai yaingie. Tutachukua sahani kwenye kuigeuza chips yai, kwa sababu inabidi iive pande zote mbili. Tutatumia sahani yetu ambayo ni hii hapa. So tutajaribu hopefully to sit right. So baada ya kuigeuza itaonekana kama hivi. Kwa bahati mbaya na moto ulizidi kidogo, lakini utajitahidi kuigeuza kwa haraka ili hii kuungua kidogo isiwepo, lakini haijaungua sana. So utahakikisha upande wa juu na wa chini wote unaiva vizuri, na kama unavyoona mayai yetu yametoshea vizuri kwa idadi ya mayai ambayo tulikuwa tumeiweka imetoshea vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo utairuhusu iive tena kidogo upande wa huku. Hakikisha mayai yanakauka vizuri. Kama hupendi, kuna ambao wanapenda iliyokauka sana, kuna ambao wanapenda ambayo wanasema rojo, ambayo haijakauka sana. Kwa hiyo kulingana na mapenzi yako utaangalia kwamba sasa hivi hapa tayari au bado. Kwa hiyo baada ya hapo tutaisubiri kidogo, na ikisha kauka upande wa pili then iko tayari kwa ajili ya matumizi. Baada ya muda kidogo nadhani itakuwa iko tayari, so tutaigeuza kwa ajili ya ku serve, kwa ajili ya kuhudumia au kwa ajili ya kula. So kama unavyoona Chips yai yetu ya mboga iko tayari. Chips yai ya mboga mboga. Tumetumia vitunguu maji, tumetumia carrot, tumetumia hoho, mayai pamoja na viazi. So ukishaiandaa hivi unaweza ukaila pamoja na salad, ukaongeza sauce kidogo kama ni mpenzi wa pilipili au tomato, ukaenjoy wewe pamoja na unaowapenda.
Twende jikoni. Twende jikoni.
Na kwa awamu hii ya pili tutatengeneza chips yai yenye sausages. Kama nilivyosema, tutaandaa chips yai ambayo ina mboga mboga, lakini aina ya pili ni hii yenye sausages. Hatua ni zile zile, kinachobadilika ni vile vitu ambavyo tutavitumia katika maandalizi. Kwa hiyo kama kawaida tutaanza kwa kuandaa viazi vyetu. Tutavikata kwa ile size kama tulokata mara ya kwanza. Baada ya kuviandaa viazi vyetu, tutaviweka motoni kama process ambayo tulifanya mara ya kwanza. Tutawasha jiko. Mafuta yetu yakiendelea kuchemka, tutafanya maandalizi ya sausages. Unaweza kutumia sausage zozote za mapenzi yako. Sisi leo tuna sausage za aina hii. Hizi sausage tutazigawanya mara nne. Itoe vipande vinne. Kwa hiyo tutagawanya mara ya kwanza, halafu tutagawanya tena mara ya pili, kile kipande kimoja kimoja. Vipande vyako vionekane kama hivi. Kama haupendi zikiwa ndefu namna hiyo, unaweza ukazipunguza tena kwa maana ya kuzigawanya katikati. Lakini sisi kwa leo tutazitengeneza namna hii. Sababu ya kukata vipande virefu virefu namna hii ni kwa sababu nataka chips yangu itakavyotoka iwe na ua pale katikati ambayo nimetengeneza kutumia sausage. Kwa hiyo sausage nitazitumia kama pambo, lakini pia kuweka muonekano mzuri kwenye chips yai yangu. Unaweza kuiandaa vyovyote kwa maana ya kwamba ukata hata vipande vidogo vidogo, lakini kwa ajili ya kuongeza nakshi nakshi ukiwa jikoni, nimezikata hivi kwa ajili ya kuremba ile chips yai yangu. Tutaiona hapa nikiwa naiandaa. Baada ya mafuta yako kuwa tayari, utadumbukiza viazi vyako. Hizi tu zinatosha. Baada ya kuandaa sausages, tutarudi kugonga mayai yetu. Kwenye hii tutatumia mayai 6 vile vile.
Baada ya hapo utayavuruga mayai yako vizuri. Kama kawaida viazi vyetu viive vizuri, visiungue lakini viive. Utavitoa kwenye mafuta. Baada ya kuvitoa kwa mafuta tutaviweka pembeni ili mafuta yajichuje. Baada ya hapo tutachukua frampeni letu. Kama kawaida, kama tulivyofanya kwenye chips yai iliyopita, moto uwe kidogo. Na tutaongeza mafuta yetu kidogo chini kwenye frampeni, tutatanguliza mafuta kidogo kwa ajili ya kusaidia mayai yasishike chini. Utatawanya vizuri. Kwa sababu mafuta yangu yalikuwa yameshachemshwa, nitaweka tu viazi moja kwa moja. Baada ya kuweka viazi, tutachukua sausage. Sausage tutaipanga moja moja. Kama tulivyosema, tunataka tutengeneze ua zuri, yani au pambo zuri juu ya chips yai kwa ajili ya kumvutia mtu wetu atakayeenda kutumia chips yai siku ya leo. Na moja ya siri ya mapishi jikoni, muda mwingine unaweza kupika kitu cha kawaida, lakini ubunifu wa mapambo, yani namna unavyopangilia chakula kwenye sufuria, kwenye kupakua, inaweza kumfanya mlaji hata kama alikuwa hana hamu ya kula akavutiwa kula. Kwa ongeza ubunifu kidogo kwenye mapishi unapokuwa unapangilia chakula. Nitajaribu kutengeneza umbo la jua. Kama tunavyojua jua linakuwa kama limetawanya miale yake. Kwa hiyo tutaweka sausage zitakaa kwa umbo la jua. So nitachukua gloves. Hizi gloves za kutumia jikoni ambazo nitatumia kwa ajili ya kupangia hapa kwenye frampeni. Ili iweze kupata umbo zuri zaidi inabidi nitumie mkono, ni shape kwa kutumia mkono. So tutazipangilia kama unavyoona. Kwa kiasi kidogo nimeweza kupata ile shape ya jua ambayo nimepangilia sausage zangu hapo juu. Baada ya hapa sasa ndipo tutaweka vile viazi vyetu, I mean mayai yetu kwa ajili ya kutengeneza chips yai. So kama tulivyokubaliana, moto unabidi uwe kidogo sana ili kuweza kuruhusu mayai yaive vizuri, lakini pia yasiungue. Hivyo basi tutaongeza mayai yetu, yasambaze vizuri.
Hakikisha kila sehemu imepata mayai ya kutosha. Hakikisha moto uko kidogo ili mayai yasiungue, lakini pia ili chips yai yako iive vizuri. Kama unapenda kavu sana, kuna wale ambao wanapenda iliyokauka sana, unaweza kuweka moto wa juu kidogo, lakini kwa wale ambao tunapenda kawaida na rojo, weka moto kidogo. Baada hapo tutachukua sahani kwa ajili ya kugeuzia. Baada ya muda sasa, huu ni wakati wa kuigeuza. Baada ya kuigeuza itaonekana kama hivi, kama unavyoona haijakauka sana, lakini pia sio mbichi, so ina kama kale ka brown ambako ni imeshaiva. So tumeshageuza upande wa pili ili kuruhusu sausage zetu ziive kwa moto ule ule mdogo kidogo, lakini pia mayai nayo yaive vizuri. Ukishaigeuza kisha unatumia hichi kijiko kuikandamiza kidogo ili mayai yaive mpaka ndani. Hakikisha mayai yameiva vizuri. Hata kama unapenda rojo, hakikisha mayai yako yamepata moto. Baada ya muda kidogo tutaigeuza, ambapo sasa itakuwa tayari kama hii hapa. Kama unavyoona sausage zetu zimejipangilia vizuri, ina muonekano vizuri mzuri, hata ukimwandalia mtu inampa hamasa ya kuweza kula. Kwa kama tulivyoona hapa kuna sausages, kuna mayai, kuna viazi. Hii ndiyo chips yai ambayo inakuwa na sausages. Ziko za aina nyingi, lakini leo tumeandaa hii ambayo sausages zake zimekatwa kwa marefu kwa ajili ya kuongeza mvuto wa chips yai yetu. Kwa hiyo tumeandaa chips yai hii hapa, lakini pia hii hapa. Tuna aina mbili hapa, tuna hii ya mboga mboga pamoja na hii ya sausages. Karibuni. Basi chakula chetu kiko tayari, na kama nilivyomwahidi mwenyeji wangu nimemwandalia chips yai yenye sausage pamoja na yenye mboga mboga. Hivyo nitamkaribisha aweze kuja sasa aone maajabu tuliyoyaandaa siku ya leo.
Naona chips ziko tayari. So wakati kabla tujalink kwenda kwenye chakula, ningependa tupitishie tu kwa juu haraka haraka ni kitu gani ambacho umekiweka kwenye sausage, chips yai sausage na kwenye chips yai vegetable kuwasaidia watazamaji ambao wanachelewa kuja kufika kuangalia kipindi.
Ndiyo. Well, kwenye hii chips yai ya mboga mboga tumetumia viazi mviringo, tumetumia mayai, tumetumia carrot, tumetumia hoho pamoja na kitunguu. Hapa kwenye sausages tumetumia sausage, tumetumia mayai pamoja na viazi. Ni mahitaji ambayo unaweza ukayapata popote sokoni ukaandaa pia wewe kwa ajili yako nyumbani. Karibu.
So mtazamaji wetu, kama unavyoona chakula chetu kiko tayari, na as usual tunakuwa na segment mbili. Segment ya kwanza tunapikiwa na chef, na ya pili tunaenda kupiga story mbili tatu na ili tuweze kumfahamu vizuri chef. So yes, usiondoke, stick around kwa sababu tunaenda kwenye short break and then when we're back tunarudi mezani kupiga story mbili tatu na mgeni wetu wa leo.
Twende jikoni. Twende jikoni.
So welcome back watazamaji wangu, and as we know sasa hivi ni segment ambayo tunajaribu chakula ambacho tumepikiwa na chef wetu, lakini pia tunapiga story mbili tatu kujua na zaidi kumjua na kuongelea masuala ya chakula kwa sababu huyu ni professional chef. So I think tutapakua nusu nusu au tutachagua.
Well, wewe unapendelea kipi?
Karibu.
Kipi ambacho kimekuvutia zaidi?
Nataka nijaribu kwanza ya vegetable and then labda nitatake a bite of hiyo.
Okay, sawa. Okay.
Hizi recipe ambazo unazifanya kama mfano kama chips, uandaaji wake huu ni kitu ambacho umechukua sehemu kwa mtu au ni umeandaa mwenyewe tu recipe yako, ulikaa tu ndani ukachanganya vitu ikatokea?
Well, kifupi ni ubunifu binafsi. Ukiwa unashinda jikoni muda mwingi, unajitahidi kucheza na viungo hiki na hiki ili kujua kinaweza kutokea nini. Kwa mwisho wa siku unashangaa umetengeneza kitu ambacho watu wamekipenda. Na mara nyingi nilikuwa nikimpikia bamtu. Mimi ni content creator, kwenye contents huwa nafanya nikimpikia bamtu. Kwa hiyo bamtu akikipenda, then na assume kwamba kila mtu atakipenda.
Okay. So baba mtu ni yani ni ukweli umeolewa labda unampikia kweli baba mtu au baba mtu ni concept tu ya content creation?
Yupo.
Yupo, okay. So ilitokea kutokana na yeye kuwa unampikia kila siku.
Ndio.
Okay. Na kwenye upande wa recipes umesema unaziandaga tu mwenyewe kwa utundu, unakuwa
Ndio. Lakini pia biashara yangu kubwa kwa sasa ni zege.
zege ya chips.
Kwa huwa napata nafasi nyingi ya kuwa mbunifu jikoni, kwamba nifanye hivi, nifanye hivi.
Karibu chakula. So normally lazima ni take one bite kwa ajili ya audience alafu niwaambie.
Okay.
Yes. Unaweza pia kwa So mtazamaji wetu, kama unavyoiona ni chips yenye vegetables, yenye mboga mboga, tumeweka hoho, karoti nini. So if you're home na unataka kula chips mayai lakini hautaki kula chips mayai ambayo iko plain, you can either choose uweke vegetables, yani karoti, hoho, vitunguu vya kutosha, na vingine ambavyo unavipenda. Utatengeneza zege ambayo ni vegetable, lakini pia kwenye upande wa sausage pia unaweza kaandaa chips mayai yenye sausage ndani yake. So kama unavyoona. So if you haven't watched kipindi tokea mwanzo, it's good uangalie uweze kujifunza recipe mbalimbali ikiwemo za chips mayai. Na bado tunaendelea kupiga story mbili tatu na dada yangu hapa. Ningependa kujua ulianza kufanya content ya mapishi au kupika rasmi mwaka gani, au ni kitu gani ambacho kilifanya umeanza hii biashara ya chakula?
Well, nilianza content creation mwaka jana 2025 mwezi wa 4 kama sikosei. So baada ya hapo namshukuru Mungu. Kuna videos ambazo zilienda viral ikiwemo hiyo ya zege rumba, na baadaye watu wakawa wananitafuta kwamba kwa nini usitupikie ukatuuzia, nikaona fursa. Kwa hiyo baada ya muda nikaanza biashara.
Kwa huwa una nini, kwa mfano kama segment yako ya chips mayai, ushapata segment kwenye event ba harusi nini, ukachukua jiko la chips mayai?
Hapana. Sasa hivi tunafanya tu deliveries kama pizza. Unajua kama pizza, mode ya pizza inavyofanya kazi ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo kwa sasa tuna aina mbili, tuna ambayo inakuwa na kuku, kuna ambayo inakuwa na kuku pamoja na cheese ndani yake.
Ndani yake sasa chips mayai.
Ni tofauti na hizi tulizoziandaa leo.
Ni aina ngapi zipo? Yaani kwa mfano utengenezaji wako wa chips mayai unatengeneza kwa aina ngapi?
Kwa sasa hivi kwa ajili ya biashara ziko aina mbili.
Okay.
Lakini recipe ziko nyingi nyingi na hatuwezi kuzimaliza.
Ilikuwaje hadi ukafikiria kufanya, kwa sababu vyakula vipo vingi, ilikuwaje hadi ukaona chips mayai iwe core part ya kuifanya? Ni kitu gani ambacho kilisababisha ukaamua kuinvest hela kwenye chips mayai?
Kwa hiyo chips mayai ni chakula chetu.
Yes.
Yaani chips mayai ni chakula ambacho huwezi kukikwepa unless kama una matatizo ya kiafya. Lakini kama ni mzima, chips ni chakula kitamu cha Kitanzania, kinatengenezwa katika mitaa mingi. Kwa hiyo ni chakula ambacho kinauzika kirahisi pia.
Yes.
Na kwa sababu ya ubunifu ambao tumeuongezea, watu wametokea kukipenda sana.
Okay.
Kwa hiyo Kilichonivutia zaidi ni kwa sababu ni chakula ambacho nimekuwa nacho, nikiishi nacho. Kwa hiyo ninakijua kwamba watu wanakipenda na hata nilipokiintroduce watu walikipenda.
So umetokea Mbeya as you said, na tunajua Mbeya ni sehemu ambayo viazi vinalimwa sana.
Ndio.
Kwanza ni sababu ya wewe kuingia kwenye hiyo biashara kwa sababu umekuwa ukikua kwenye mazingira hayo. Alafu pili, ni kuna tofauti gani ya viazi ambavyo vinakuwa Mbeya labda na viazi vingine ukiwa unapikia chips wewe?
Viazi vya Mbeya wanasema vinaachisha watu shule. Ni vitamu sana sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, mitaani tuliko kulia viazi ni chakula ambacho kipo na chips yai ni very common.
Common. Yeah.
Na kama unavyoona Dar es Salaam, mitaa mingi ya Dar es Salaam pia watu wanapenda sana chips yai, zinapikwa karibu kila mahali.
Yeah.
Kwa hiyo nilipoona fursa nikaja Dar. Kwa viazi vya Mbeya ni vitamu kwa kweli, kwa sababu sisi ndo pros wa kuvizalisha, lakini haimaanishi kwamba viazi vya sehemu nyingine sio vitamu, ila ninavyovijua vya Mbeya ni vitamu.
Yeah. Yeah.
Hata hichi nahisi ni cha Mbeya kwa sababu unaona kilivyo kitamu.
Yeah. Yeah. Mtazamaji wetu, kama unavyoona tumefika mwisho wa kipindi chetu, na kipindi chetu kinaruka kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo kwenye channel zetu za 161 antena na 401 dish. Lakini bila kusahau, ili kuweza kupata updates mbalimbali ya recipes au Twende Jikoni, ingia Instagram au TikTok, andika ST Bongo and then utatuandikia comment yako. Je, umeonaje hii recipe ya siku ya leo au recipe nyingine ambazo umezijaribu nyumbani, au ni recipe gani ambayo ungependa kuiona hapo hapa Twende Jikoni kipindi kijacho. Na kama kawaida yenu uko na mimi Milton Paul, lakini bila kusahau uko na Mamtu as our own chef wa leo. So till next time, till next Friday, we love you. Bila kusahau kuwashukuru production team nzima ambayo iko hapo nyuma. Tunapenda kusema tunawapenda and bye.
Twende jikoni. Twende jikoni.
ST Bongo, nyumbani kwanza.